Yes bwana, karibu sana tupige story hapa. Niko na Chuma cha Mjerumani, tunazungumza soka, mechi ambayo imetamatika, Young Africans akimkaribisha JKT pale kwenye uwanja wa KMC. Ilikuwa ni siku ya jana Mwenge, majira ya saa 12 kamili mchezo ulianza, tukishuhudia Young Africans akivuna alama tatu kwa goli 4-0. Kikubwa Peter Shalulile akiendeleza furaha kwa mashabiki wa Young Africans katika michezo mitatu wana goli takriban 11. Furaha imekuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans. Tunazungumza hapa na Chuma cha Mjerumani, tupe komenti yako hapo, itakuwa vizuri kabisa. Na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, sisi fahari yetu ni kuona mteja wetu anatoka pale akiwa amependeza. Sasa tuzungumze na Chuma cha Mjerumani, halafu komenti yako tuwekee hapo chini. Chuma cha Mjerumani, vipi kaka?
Nashukuru Mungu niko vizuri sana.
Mzuka Bwana. Young Africans ushindi wa goli 4-0, lakini kikubwa sana ambacho kinawafurahisha mashabiki ni goli la Peter Shalulile, namna vile ambavyo limefungwa. Watu wamerudia mara nyingi, walikuwa hawaelewi kama limepigwa kwa kichwa au ilikuwa ni mguu, lakini mwisho wa siku tumeona Yanga yenyewe imeposti goli, Peter Shalulile amepiga what a goal. Kwako unazungumziaje? Tulipe goli bora kabisa la ligi msimu huu?
Of course, ndio maana halisi ya kuleta quality player wa aina ile. Peter Shalulile ambacho amekifanya, yani kama uelewe goli limefungwaje, huo ndio ukubwa wake. Peter Shalulile sio mshambuliaji ambaye anategemea staili moja tu mpaka ya kichwa. Yaani ukishaona umeteni ya vichwani ndio nafunga hivi, kweli tumefikia huko? Yaani huyu mshambuliaji huyu ni mzuri sana kwenye vichwa huyu. Hivi kwa mnategemea. Kwa kama hakuna cross, maanake mtakwama msimu mzima. Peter Shalulile ni mshambuliaji bora wa Afrika, hakuna asiyejua. Goli ambalo amelifunga lile ni goli la dunia.
Goli la dunia.
Kwangu mimi ni goli la dunia, amenishangaza kiuhalisia, amenishangaza. Nimerudia baadaye na kuja kuona kumbe bwana ni timing ya quick reaction, haraka sana. Wewe muulize Chalamanda, Chalamanda mwenyewe kuelewa pale goli ambayo amelifunga Dr. Peter Shalulile, golikipa Chalamanda mwenyewe haelewi amefungaje lile goli. Quality, quality. Peter Shalulile quality yake ni kubwa sana. Yaani Peter Shalulile yule ukimwangalia, yule Peter Shalulile, wale kina Doumbia 700,000 wale.
Doumbia 700,000.
Nakwambia. Tuulizane hapa. Goli ambalo amefunga Peter Shalulile, Doumbia anafunga ile?
Bado sijamuona.
Mtamuumiza mtoto watu nyonga. Kweni makini na asisubutu kuiga, tutampoteza. Doumbia akisubutu kuiga goli la Dr. Peter Shalulile tutampoteza.
Mmemkalia sana Doumbia kooni bwana.
Tutampoteza Doumbia. Narudia tena, Doumbia Ibrahim akirudia, akitaka kuiga lile goli, akitaka kuiga goli la Dr. Peter Shalulile yule Mnamibia, tutampoteza kijana watu kutoka Mali, tutampoteza. Kwa aendelee tu kujifunza huyu mshambuliaji wa magoli ya vichwa huyu, lakini wa level ya kawaida.
Kwa unavyoona mabeki katika mchezo wa jana, pengine walijitahidi kumkaba Peter Shalulile lakini akaja kufunga goli kama lile. Inaonyesha tafsiri gani? Maana mechi za nyuma hapa, mechi moja kati hapa kushinda ikaonekana kama nafasi hazitengenezwi, lakini jana tumeona Young Africans ilivyocheza sio tofauti sana na mchezo wa nyuma kwenye eneo la kumtengenezea, lakini ameenda kufunga goli ambalo ndio kusema ni juhudi binafsi pia.
Nachoweza kukisema ni kwamba ukitaka ujue kuna anguko kwa wachambuzi na wadau wa soka, bado wameshindwa kumtofautisha kati ya Shalulile na washambuliaji wengine ambao tuko nao katika ligi, au Shalulile kwenye mechi hizi ambazo amecheza, sawa, ameonekanaje kwa faida ya Yanga, sawa, na hasara kwa wapinzani ambao Yanga imekutana nao. Peter Shalulile ukimwangalia, ukiondoa mechi ya Namungo na mechi iliyofuata na mechi ya Ngao ya Jamii, Shalulile amehusika 90% wapinzani ambao Young Africans imekutana nao kuanzia Ngao ya Jamii kupoteza mechi mbele ya Yanga, kwa sababu opponent wanaweka akili kubwa sana na juhudi kwa Peter Shalulile, wanakwenda kufunga watu wengine, ila kwa sababu ninawaelewa Watanzania wanachopitia, lazima umkaange Peter Shalulile ili ule wewe na familia yako. Lakini kiuhalisia Peter Shalulile ambacho amekifanya kwa muda mfupi kimekuwa na tija kwa Yanga. Sawa? Wewe hangaika, angalia goli ambalo lilifunga Max Nzengeli kwenye mechi ya Namungo. Inapigwa cross, watu zaidi ya wanne wanamfuata Shalulile, wanamwacha Max Mpia Nzengeli Aposto, anauweka mpira kwenye defiza, anaushusha, anapiga funika kamba. Unaukumbuka ule mti alioupiga ule mti ule mti ni wa moto. Sasa ule mti ambao aliupiga Max Nzengeli ni kwa sababu opponent ni kudili na Shalulile kuacha space. Unaelewa vizuri? Ndio ukubwa wa mshambuliaji. Mshambuliaji umekamatwa sawa, lakini je, unatengeneza mazingira gani? Na ndio maana mimi narudia kusema Simba mara 800 wafanye wanavyoweza. Kama wataweza kuongea na Yanga wawapatie Sheikh Toure, kwa sababu Sheikh Toure mimi ambacho nimekiona ni kukosekana kwa huduma sawa ya kipindi cha pili, dakika ambazo anaingia, lakini anakupa vitu vya msingi tofauti na Ibrahim Doumbia. Unaelewa vizuri? Peter Shalulile na Sheikh Toure utofauti wao ni ile CV, lakini kwa asilimia kubwa wote ni makatili. Wote ni makatili. Na ukatili wa wale jamaa utakuja kuona siku ikitokea Master Key amecheza dakika zote. Wajua Yanga pale kila mchezaji hana garantia ya namba. Ni kwa sababu ya maelekezo ya coach. Coach anatunza matenki ya nguvu kwa wachezaji ili wana mashindano mengi. Unaelewa vizuri? Hivi unajua Watanzania wengi wanajua Yanga ishaachana na Dickson Job, ishaachana na Clement Mzize, ishaachana na Aziz Ki, mwalimu wala taarifa naye. Hiyo list ambayo nimekutajia hiyo, Yanga pale walioko pale, Simba wanaingia bila kupingwa.
Yaani unapata nafasi ya kwanza.
Ndio nakuuliza wewe, nani anamweka benchi Master Key Azizi? Nakuuliza wewe hapa.
Hakuna.
Ibrahim Doumbia kweli wa kumweka benchi Selemani Mwalimu? Dickson Job nani anamweka benchi central defender wa Simba pale?
Rushine.
Hakuna. Rushine wa kawaida sana kwa Job. Nakwambia mimi hapa. She alipoitwa akili kubwa sio kwa bahati mbaya. Dickson Job kwa Rushine De Reuck. Rushine De Reuck ni wa kawaida kwa Dickson Job. Mimi nakwambia.
Kweli?
Nakwambia. Yaani utofauti wa Dickson Job na Rushine De Reuck ni vimo tu, ila quality. Hey, Diki hatari babu Ali. Nakwambia utakataa kwa mahaba, lakini ukweli ndio uko namna hiyo. Kataa kwa chuki zako. Rushine De Reuck ana errors nyingi sana. Rushine De Reuck sio aggressive sana, ameshaanza kutepeta. Wewe mwangalie mechi ambazo wanakutana timu ambayo inapishana na Simba. Angalia mechi, angalia mechi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar licha ya kufungwa na Simba, lakini wacheza mpira wa kiwango fulani cha kuuliza maswali kwa Simba. Rushine De Reuck makosa ambayo aliyafanya, si ndio? Na Sheikh Toure na nani Ismail Toure, makosa ambayo aliyafanya. Una watu kama kina Shalulile, Kangwanda, Hussein bwana. Unajua wakati engineer anatambulisha ule usajili wa wachezaji watatu, bado Yanga ilikuwa wako down, washabiki wao walikuwa waelewi. Kangwanda, Hussein, Sheikh Toure, hawa watu hawa. Mimi nilipata simu nyingi sana AMBOKILE msimu huu tumepigwa. Nikauliza kwa nini wenzetu na Libasse wananiseura sijui wana nani. Muulize Libasse Gueye kuhusiana na Hussein, muulize Anicet Oura kuhusiana na Kangwanda, atakwambia. Muulize wewe, waulize. Kumbe jamaa Hersi alizingatia quality na quantity. Wale jamaa wana ubora mkubwa sana. Yeah.
Umesikia mengi sana ambayo tumezungumza hapo. Tuwekee komenti yako, itakuwa poa sana. Subscribe YouTube channel yetu. Pia tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, hadi na standard, metallic, tina zote zinapatikana kwa bei nafuu. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Wewe unapaka rangi magari, unamiliki garage, unahitaji rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, Fika pale KP Auto Color. Unamiliki gari unahitaji rangi original, fika pia pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mchoraji wa rangi au mmiliki wa garage, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advance Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.